Amani iwe juu yenu ndugu zangu. Bingwa tiba asilia Afrika Dr. Imani Mandoto, mnajimu wa mambo ya nyota, mkufunzi wa uganga wa jadi, mtoa tafsiri wa ndoto. Siku ya leo tupo katika kipengele chetu cha mada ya unajimu wa nyota, na siku ya leo tunataka tuziangazie nyota za watu wasiotakiwa kuajiriwa kabisa. Katika unajimu wa nyota kuna nyota ambazo hazitakiwi watu hao wapate ajira ama waajiriwe ama waendeshe maisha yao kwa kutumia kuajiriwa. Yaani kama wewe nyota yako ni nyota ya mashuke, nyota yako ni nyota ya mizani. Hizi nyota mbili zinakataa kabisa mambo ya kuajiriwa, mtu mwenye nyota ya mashuke na mtu mwenye nyota ya mizani. Watu hawa wanapokuwa wanaajiriwa, hata kama watapata ajira, watakutana na changamoto kubwa sana katika maisha yao, na moja ya changamoto watakayokutana nayo ni misukosuko kwenye kazi. Wataanza kusingiziwa vitu ambavyo hawavijui vimetokea wapi. Inaweza hasara ikasababishwa na mtu mwingine ama uzembe ukasababishwa na mtu mwingine, lakini kama wewe nyota yako ni ya mashuke na nyota ya mizani na ulikuwa upo kwenye ajira, basi unaweza ukashangaa jambo hilo unatwishwa wewe na unawajibishwa direct, wakati wewe sio uliofanya tukio hilo. Ukiona unapitia hali hiyo, ukae na kujua kwamba ni kutokana kwamba nyota yako haitaki kuajiriwa. Kwa hiyo kunatokea vipingamizi na mgongano wa kinyota, ili mradi uweze kuachishwa kazi na uweze kuacha kazi. Lakini kitu kingine kitakachokutokea, utakuja kujikuta wewe mshahara haukutoshi. Yaani pamoja unaajiriwa, umeajiriwa katika ajira yako, unalipwa mshahara vizuri, lakini unajikuta ule mshahara haukutoshelezi na kila siku unakuwa una uhitaji mpaka wewe unashangaa, hivi hii shida ya hivi ni ya kwangu mimi ama ni ya watu wote? Lakini ninachotaka nikuhakikishie, shida ya kutokutoshelezwa na mshahara uliokuwa nao ni kutokana wewe nyota yako inagoma, haitaki kuajiriwa kutokana na mzunguluko wake na makundi yake ya kinyota katika mzunguluko na umiliki wa nyota hiyo. Ieleweke, kila nyota ina vile inavyomiliki, kila nyota ina vile inavyotakiwa, kazi inazotakiwa izifanye ili kuweza kupata mafanikio. Kwa hiyo wewe kama una nyota ya mashuke, lakini pia wewe kama una nyota ya mizani na kisha uko kwenye ajira, basi ukae na kujua utapitia misukosuko mikubwa. Lakini moja ya misukosuko ni hiyo ya kusingiziwa vitu, kusingiziwa kesi, kusingiziwa majanga, majambo uliyoyafanya kwenye kazi, kama wewe ndio uliosababisha hasara au matatizo wakati sio wewe. Majambo haya yanakuja kwako ili kukutoa kwenye ajira, ili uende ukajiajiri, ili uende ukafanye vile vitu ambavyo vinaweza vikaleta manufaa katika maisha yako. Lakini kitu kingine kama nilivyosema ni mshahara wako kutokukutosha. Ulipwe 500,000 haitakutosha, ulipwe milioni haitakutosha, ulipwe milioni 2 haitakutosha, ulipwe 5 hazitokutosha. Hata ukilipwa milioni 20 basi utakuta matumizi yako, matatizo yako, majanga yanayojitokeza, familia, ndugu wanakutegemea, basi unakuta kila kitu wewe hakikutoshi. Unapokea mshahara lakini tarehe 15, tarehe 10 mshahara wako wote umeisha, na unaingia tena kwenye mikopo, unaingia tena kwenye madeni, unaingia kwenye matatizo. Ukiona unapitia changamoto kama hizo, usihangaike, ukae na kujua kwamba ni nyota yako inahangaika katika mzunguluko wake ili kuweza kukutoa hapo ulipo uende ukafanye kitu sahihi. Kwa hiyo ieleweke kwamba kama wewe una nyota hizo, epuka sana mambo ya kuajiriwa. Lakini sasa je, kama una nyota hizo ni vitu gani unavyotakiwa kuvifanya? Maana pia siwezi nikakwambia tu hutakiwi kuajiriwa, lazima pia nikwambie vitu unavyotakiwa kuvifanya. Mtu mwenye nyota ya mashuke, mtu mwenye nyota ya mizani anatakiwa kujiajiri yeye mwenyewe, anatakiwa kujifanyia mambo yake yeye mwenyewe, yaani afanye vitu ambavyo yeye ndio mmiliki. Vitu hivyo vitaweza kumletea manufaa na vitu hivyo vitaendelea kumpa amani ya nafsi na tulizo la moyo, na ataweza kutulia, na hapo ndipo vitakapoanza kuvumbuka vipaji na karama zake zilizo ndani yake na kuweza kumuonesha njia sahihi ya kuweza kupita ambayo inaweza kumpelekea akapata mafanikio makubwa sana, akapata kuheshimika sana, akapata kuwa mtu mkubwa sana. Kwa hiyo kama wewe una nyota ya mashuke, kama wewe una nyota ya mizani, jua kabisa kitu kinachoweza kukufaa ni kitu chochote ambacho kinatakiwa kiwe ni cha kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hata kama umesoma, lakini ni lazima uhakikishe kwamba unabuni kampuni yako wewe mwenyewe ambayo inaendesha mipango yako wewe mwenyewe, unakuwa ndio top, ndio muhusika wa hiyo kampuni. Kama ni mkulima unalima, basi hakikisha kwamba hayo mashamba wewe ndio unakuwa muhusika mkuu, usiwe tena kuna mtu wa nyuma yako ambao wewe ndio umeajiriwa. Kama ni biashara, hakikisha hizo biashara wewe ndio mmiliki wa hizo biashara. Yaani usichotakiwa ni kuajiriwa katika jambo lolote, iwe kwenye biashara. Hata ukiajiriwa kwenye biashara pia changamoto ni zile zile. Hata ukiajiriwa kwenye makampuni mambo ni yale yale. Ukiajiriwa serikalini mambo ni yale yale. Ni lazima uhakikishe unafanya vitu vinavyokuhusu wewe mwenyewe. Hizi nyota ni nyota za kiubinafsi. Unatakiwa ufanye vitu vya kwako wewe mwenyewe, halafu wewe ndio uwafungulie njia watu wengine uje uwaajiri. Kwa hiyo nyota ya mashuke, Na nyota ya mizani ni nyota ambazo zinatakiwa mtu aweze kujiajiri wewe mwenyewe, na akijiajiri yeye mwenyewe mafanikio yatakuwa yako juu yake na ataweza kupata mafanikio, na yeye atakuwa ni msaada katika familia yake, itakuwa ni msaada kwake yeye mwenyewe, itakuwa ni msaada kwenye familia yake, jamii yake na nchi yake kwa ujumla. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha na unakuwa umekwisha kuelewa kabisa kama wewe nyota yako ni mashuke, kama wewe nyota yako ni ya mizani, umekwisha kuelewa kwamba wewe na ajira ni vitu ambavyo haviendani. Na hata kama sasa hivi umejikuta uko kwenye ajira, nifanyie mawasiliano mimi Dr. Imani Mandoto niweze kukusaidia na kukupa njia sahihi ya kuweza kufanya kwamba uweze kuondoka kwenye hiyo ajira ili uweze kwenda kufanya vitu vyako wewe mwenyewe. Maana ieleweke, hata kama umeshajitambua kwamba wewe nyota yako haitaki uajiriwe, sio kwamba ndio uache kazi ghafla, sio kwamba ndio uache kile unachokifanya ghafla. Kuna njia za kuweza kufanya ili kuweza kwenda kwenye mafanikio. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Bingwa tiba asilia Dr. Imani Mandoto, na kuomba usubscribe chaneli yetu hii ili iweze kuweza kuwa ni moja ya mwanachama katika chaneli hii, lakini pia na kuomba ulike video zetu na kuomba pia ushare maudhui yako kwa watu mbalimbali ili waweze kupata elimu kama hizi kadri ninavyokuwa ninaziweka. Lakini pia ucomment hapo, andika comment yoyote nami nitakufuatilia, nitaweza kukujibu na kukupa maelekezo. Lakini nipigie kwa namba ya simu ya 0655 942428. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.